Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa na msimu wa pili iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko sehemu hii ya 4 hapa YouTube leo channel Simulizi Mix. Lakini kama uko na application ya SMX app, simulizi hii imekwisha kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa pili. Na hii ni mara baada ya kumalizana na msimu wa kwanza wenye episode 14. Sasa tumehamia kwenye msimu wa pili. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Mfalme Dennis alikuwa anazungumza na mke wake Natasha, na aliambiwa kwamba kila kitu kimekwenda sawia kabisa, na walikuwa wanatarajia kuona wanaunganisha ushirikiano baina ya falme hii ya Kisuriati ya Mfalme Dennis pamoja na falme hii ya Mfalme Malik. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Upande wa pili sasa, Esther pamoja na mabinti watatu wakiwa zao chumbani wamevalia mavazi meusi, walionekana walikuwa wanajadili jambo hivi. Usiku wa leo sasa ndio siku ambayo tumepanga wote kuivamia falme kwa siri. Lengo ni kumaliza kabisa Mfalme Dennis kabla hajarejea zake kwake. Hatupaswi kabisa kupoteza hata muda wowote. Lengo letu ni moja tu. Nadhani kila mmoja anafahamu njia zote za jengo hilo, kwa hivyo sitegemei kabisa tukashindwa kwa hili. Alizungumza pale Esther akionyesha kwamba yeye ndiye alikuwa ni mkubwa wa kundi hili. Sawa madam, waliitikia vile wasichana wale ambao walikuwa nao kwa pamoja. Wakati tunaweza kuanza safari sasa, alizungumza pale Esther kwa kuamuru safari ianze kuelekea kwenye jengo la kifalme la Maliki. Kimya kimya walichukua majamvia na kisha wakafunika nyuso zao kama ninja. Esther alivaa viatu fulani ambavyo hivi alikuwa amevitengeneza na kumfanya hata akitembea aonekane hana tatizo la mguu. Yote ilikuwa ni kwamba akitembea tembea kawaida tu. Huku kwa Mfalme Maliki sasa, mara baada ya kupiga sana stories hapa na pale na Dennis, waliweza kuagana na kila mtu akaelekea zake kupumzika usiku ule. Dennis alikuwa anafurahia sana mara baada ya kukumbuka maneno ya mke wake kwamba kila kitu kimekwenda sawa sawa. Upande wa wale askari sasa wa Maliki waliokuwa wameagizwa kwenda kwenye falme ya Dennis, mara baada ya kusindikizwa hadi kuvuka mipaka ya taifa hilo, walifika mahala na kisha wakaweka kambi kwanza. Hawakutaka kabisa kukurupuka kuondoka moja kwa moja. Maneno ya bibi yule omba omba yaliwafanya wawe na wasiwasi juu ya uongozi mzima wa Mfalme Dennis. Wanajua yale maneno ya yule bibi huenda yakawa na maana kwetu yale. Wacha asubuhi ya kesho turudi tena kuangalia kama kweli upendo baina ya watu na uongozi wa mfalme ni mzuri ama maneno ya yule bibi yalikuwa yanamaanisha. Alizungumza vile mmoja kati ya wale askari wa Mariki na wenzake wakamuunga mkono kwa jambo hilo. Nyumbani kwa Margaret usiku ule walisikika tu walikuwa wanacheka tena wote watatu akiwemo Sara pamoja na binti Anzinati. Na kumbe janja yote ile aliifanya Sara kuwapa akili wale askari warudi kwa mara nyingine tena ili kusudi waone maisha halisi wanayoishi watu waliokuwa wanaongozwa na Mfalme Dennis. Ni yeye Sara ndiye aliyekuwa amejibadilisha na kuwa bibi omba omba. Lengo lilikuwa ni kuzungumza na hawa askari bila ya mtu yoyote kumfahamu. Da, umenifanya nisikie furaha sana kwa jambo hili ambalo umelifanya. Sijui hata ulifikiria kitu gani, lakini kwangu mimi naona kama ni moja kati ya kitu kikubwa sana kitakachoweza kuleta matokeo fulani hivi, alizungumza vile Margaret akiwa anamueleza Sara. Nilichokitaka mimi kwanza kabla ya kufanya lolote ni kuhakikishia hawa askari wa Maliki kile ambacho nimekisema. Mimi naamini tu lazima italeta mshangao mkubwa sana, hasa kwa Natasha. Hamwezi kabisa kuwatesa watu kama sio viumbe hai, halafu mna act maisha furaha wakati moyoni mwao ni uweusi kabisa, hawana hata chembe ya huruma, alizungumza pale Sara. Ni jambo zuri sana ambalo umelifanya Sara. Naamini kabisa watapata kujua ukweli pindi wakiona jinsi watu wanavyoishi, alizungumza vile Margaret, na wakaendelea kuzungumza tu mambo yao hata muda wa kulala ulipofika. Pia walipumzika zao wakisubiria asubuhi ifike. Usiku wa siku ile sasa ndio Esther pamoja na wenzake waliweza kufika kwenye jengo la kifalme. Waligawana majukumu na kila mmoja akapita njia yake na kuzama ndani ya jengo hilo kwa kutumia kamba ambayo hii alikuwa ametua kupitia ukuta bila kujulikana. Askari walijaa kila sehemu kuhakikisha ulinzi unaendelea vizuri kwenye jengo hilo, lakini mpaka muda ule hawakuweza kabisa kutambua kwamba kuna watu walikuwa wamepata kuingia humo. Hata mara baada ya kufanikiwa kupenya hadi ndani, Esther alianza kuangalia vyumba mbalimbali vya mle ndani ambavyo vilikuwa ni vingi. Lengo ni kujua ni wapi ambapo alikuwa amelala Mfalme Dennis. Huko nje sasa wenzake walianza kuwa askari wa mle ndani taratibu, ambao hawa walikuwa wamekaa kwenye njia ambazo wao walikuwa wanategemea kuzipita, na walipofanikiwa nao sasa walizama mpaka ndani sasa na kuanza kutafuta chumba ambacho alikuwa amelala Mfalme Dennis.
Juhudi za Esther kuangalia kila chumba ziliweza kufanikiwa, ambapo aliangalia mlango mmoja wa chumba aliweza kuona askari wa mfalme Dennis wawili walikuwa wanalinda pale mlangoni. Aliwatambua kwa mavazi yao na kujua kwamba ule ndio mlango sahihi. Alitoa unga fulani hivi na kisha kuweka kwenye kiganja cha mkono wake, na kisha alianza kupuliza kuelekea kwa wale askari ambao hata sekunde 5 hazikufika. Walianza kuhisi usingizi mzito pale pale. Pale pale sasa walianza kwenda chini na kukoroma. Esther alisogea mpaka pale na kisha kutazama ule mlango. Alimeza funda moja tu la mate na kisha alitoa kisu kirefu kilichokuwa na ncha kali na taratibu alifungua mlango ule kama na nyata hivi. Taratibu sasa aliingia ndani na kisha kusogea mpaka pale kwenye kitanda, na kwa macho yake yote mawili alimshuhudia kweli Dennis alikuwa amelala pale, alikuwa hana hata habari. Kwa hasira ambazo Esther alikuwa nazo sasa, kila alipokuwa anakumbuka mambo aliyokuwa amefanyiwa na mtu huyo, hakuweza kabisa kujizuia. Alinyanyua kile kisu kwa lengo la kumchoma kabisa Dennis pale kitandani. Kule ambapo alikuwepo Sara sasa alikuwa amelala fofofo. Kuna mambo ambayo alikuwa akiyaota muda ule. Ilikuwa ni ndoto ambayo ilikuwa ni ya matukio ya mambo yaliyopita nyuma. Alikumbuka vizuri siku ambayo alikuwa anaachana na rafiki yake Esther na kuahidi na kufanya mambo yote kwa pamoja bila kutengana, na hadi leo hawakuweza kabisa kuonana kutokana na mateso walioweza kupata hadi kuonekana wamekufa, ili wafanye wapoteze uwezo wa kuwasiliana kihisia kabisa tangu siku ile. Sasa kitendo cha Esther kule kuonyesha alikuwa anadhamiria kumuua Dennis kiliinua hisia za ajabu kweli kweli kwa Sara na kujikuta ndotoni anaota dhahiri kabisa jambo ambalo Esther alikuwa anataka kulifanya kule la kuua. Alishtuka kweli kweli Sara kutokea ndotoni na kushika sikio lake na kujaribu kuzungumza. Esther, unanisikia? Alizungumza vile Sara kwa hisia kweli kweli, na ni kweli kauli yake ilipenya masikioni mwa Esther kule ambapo alikuwepo. Alikuwa ameshika kile kisu akitaka kukipeleka tumboni kwa Dennis. Sauti ile ilimfanya ashtuke mara baada ya kuitambua kwamba ilikuwa ni sauti ya Sara. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu apotezane. Hakuweza kabisa kusikia wala kuwasiliana na Sara kwa namna yoyote ile. Akajikuta akiwa anasimamisha jambo hilo kwanza. Sara, alizungumza pale Esther na kumfanya pia Sara kuliasikia sauti ya rafiki yake Esther. Hapana, naomba usifanye hivyo. Usifanye hivyo peke yako Esther, naomba uache. Alizungumza pale Sara na kumfanya Esther mtazame Dennis pale kitandani. Muda ule ule pia na wenzake pia walifika mle chumbani. Walimkuta Esther alikuwa ameshikilia tu kile kisu bila kukitoa sehemu husika. Hawakutaka kabisa kupoteza muda. Walitoa visu vyao na kutaka kumkita navyo Dennis katika mwili wake, lakini Esther akawazuia pale pale. Mwacheni kwanza, tuondokeni hapa haraka, alizungumza pale Esther na haraka akatoka mle chumbani. Muda ule ule firimbi za askari zilikuwa zinasikika na kuashiria kwamba kuna jambo lilikuwa limetokea ndani ya jengo la kifalme. Askari walianza kutoka kila sehemu na kuweka ulinzi kote, na huku wengine pia walikuwa wanafanya upekuzi wa kuzunguka jengo zima kuangalia kulikoni. Wale wasichana walishangaa kweli kweli kuona mkubwa wao Esther alikuwa ameahirisha eti jambo hilo ghafla tu bila kujua sababu. Hawakutaka kabisa kusubiri sana, na walitoka zao mle chumbani kutafuta namna ya kutoka mle ndani. Sara kule alipo sasa alikuwa anajihisi mwenye furaha kweli kweli mara baada ya kusikia sauti ya rafiki yake kipenzi Esther. Taratibu akarudi zake kulala, na huku alikuwa anatamani sana kukuche ili waweze kuzungumza vizuri na Esther. Mfalme Mariki alinyanyuka na kisha kutoka mpaka nje kuangalia kilichokuwa kimetokea na kitu gani mpaka firimbi zile zikapulizwa kuashiria kwamba kulikuwa na jambo. Alifika askari mmoja na kisha kumweleza kwamba kulikuwa na baadhi ya askari kama watano walikuwa wanaonekana wamepoteza maisha mara baada ya kuonekana kama wameuliwa hivi na watu fulani. Mariki alisogea mpaka kwenye maiti zile na kisha kujionea mwenyewe. Alikasirika kweli kweli kuona jambo kama hilo, tena kwa muda huu ambao yuko na mgeni wake ambaye ni Mfalme Dennis. Aliona kwamba jambo hilo sio zuri kabisa endapo Mfalme Dennis ataliona. Aliwaamuru askari wale wakahifadhiwe haraka ili kusudi kesho wajue watafanya kitu gani. Akarudi zake kulala na kumkuta mke wake amekaa tu kitandani. Kulikuwa ni usiku usiku, kumetokea kitu gani? Aliuliza vile mke wake. Kuna askari watano wameuawa na haijulikani kabisa chanzo ni kitu gani, lakini ni wazi kabisa kwamba kuna watu walifika humo ndani wakitaka kufanya uhalifu, alizungumza vile Mfalme Mariki. Sasa askari wengine walikuwa wapi mpaka watu wanaingia kabisa humo ndani jamani? Uzembe kabisa huu, alifoka vile Malkia na kumfanya Malkia mtulize tu apumzike kwanza ili kesho sasa wajue namna gani ya kufanya. Alfajiri ya siku iliyofuata askari wa ufalme wa Dennis kweli walianza kupita mitaani kuamsha watu, ikiwa ni kama desturi zao za kwenda mashambani kufanya kazi kama kawaida. Hakuna aliyekuwa anapinga sheria ile. Kila mmoja alikuwa anajiandaa na kukamata zana zake za kazi tayari kwa kwenda shambani. Ni watoto pamoja na watu wasiojiweza tu ndio walikuwa nabaki tu, lakini wengine walikuwa wanatawanyika kwenye mashamba mbalimbali.
Japo suala hili lilikuwa linawachukiza watu wengi na kuona kwamba ni dhahiri kwamba ni unyanyasaji wa kuwafanyisha watu kazi bila malipo wala kupata kitu chochote, lakini watu walikuwa wanakwenda tu kutii amri. Natasha alikuwa ndani kwake tu ametulia akipambwa na watu wake tu. Nategemea siku hizi mbili mfalme atawasili hapa, kwa hivyo hakikisheni kila sehemu inakuwa vizuri. Na mimi nitakuwa furaha sana, maana atarudi na ushindi mkubwa kweli kweli wa muungano wa mataifa haya mawili. Ni jambo zuri sana na lina maana kubwa sana hapa mbele, alizungumza vile Malkia Natasha mbele ya wahudumu wake wawili ambao hawa walikuwa mle chumbani mwake. Walimpatia moyo na kuendelea tu kupamba. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele na hadi mchana ulipofika wale askari wa Maliki waliwasili kwenye mipaka ya taifa hili la Dennis tena. Waliangalia bondeni na kuona kwamba kulikuwa na makazi ya watu na majengo ya falme nzima. Kamanda, angalia kule upande wa pili kule, alizungumza vile askari mmoja na kuwafanya na wenzake waangalie pembeni. Kulikuwa na umati mkubwa wa watu walikuwa mashambani wakilima tu na wengine walikuwa wanafanya kazi nyingine, na huku askari walikuwa wanawasimamia. Walishangaa kweli kweli kuona vile. Jamani, yale mashamba si ya kifalme yale. Sasa mbona wanalima wananchi wengi kiasi kile? Labda huenda wamepewa tenda ndio maana wako wengi namna ile, alizungumza vile askari mwingine na kuwafanya wenzake wahisi huenda ikawa ni kweli. Lakini walipoangalia vizuri waliona kwamba kulikuwa na askari watatu wakimchanaza majeredi baba mmoja akiwa anajaribu kujitetea. Waliangalia na tuna kisha muda ule ule wakawa na bora wasoge kwenye ile eneo kujua nini ambacho kilikuwa kimetokea. Niacheni jamani, nimepata taarifa mbaya, alisikika yule mwanaume akiwa anajaribu kujitetea kwa wale askari ambao hawa hawakutaka kabisa kumwacha aondoke. Mke wa huyo mwanaume alikuwa anaumwa sana, kwa hivyo mwanae mdogo alikuja mpaka hapo na kufikisha taarifa hizo kwa baba yake. Askari hawakutaka kabisa kusikia shida wala jambo lolote juu ya mtu huyo, walimtaka endelee tu na kazi. Hali ile iliwafanya hata baadhi ya wananchi wabaki kumtazama tu mwenzao kwa huruma, na kwa askari wengine walikuwa na waamuru waendelee tu na kazi. Mwanaume yule alibaki tu chini akiwa analia, hana la kufanya, maana idadi ya askari walikuwa ni wengi kweli kweli, alikuwa hawezi kufanya lolote lile. Akiwa pale chini sasa, aliona mkono wa mtu ulikuwa unamnyanyua taratibu. Alipoangalia vizuri, aliona sura ya mwanaume mmoja na huku pembeni alikuwa na mwenzake. Pole sana ndugu yetu, tatizo ni nini? Aliuliza pale huyu jamaa. Mke wangu anaumwa sana muda mrefu sasa, nimekuja kuletewa taarifa kwamba amezidiwa sana na hakuna hata mtu yoyote nyumbani wa kumsaidia, maana watu wote tuko huko shambani tunafanya kazi. Nahofia sana kumpoteza mke wangu na ndio maana nahitaji kwenda nyumbani haraka kumpatia dawa, lakini nazuiwa kuondoka, alizungumza pale huyu mwanaume kwa huruma kweli kweli. Askari wa Dennis mara baada ya kuwatazama hawa watu walishangaa kweli kweli, hawakuamini kabisa kama wanaweza kuwaona tena. Walikuwa ni askari wale wa Mariki ambao hawa walikuwa nadhaniwa kwamba walishaondoka tangu jana, lakini ajabu ni kwamba wanaonekana tena shambani ambako watu wanaelimishwa kwa mateso kama hivi. Usijali, wewe nenda sasa hivi tu, hakuna yoyote ambaye atakuzuia tena, alizungumza vile askari mmoja wa Mariki na kuwafanya huyu jamaa sasa mtazame kwa makini, maana haikuwa kawaida kabisa kwa mtu kujiamini kama vile. Alipomwangalia vizuri, aliona nembo kwenye bega la askari huyo ikimtambulisha kwamba yeye alikuwa ni askari wa taifa la Mfalme Mariki. Kwa kujua hivyo sasa hakutaka kusubiria kabisa, alianza kukimbia mbio kuelekea kwake kujua maendeleo ya mke wake. Askari wa Dennis walijawa na mshangao kweli kweli kuona wale watu tena wamerudi siku ya leo. Haya ndiyo maisha mazuri ambayo mnaishi na watu wenu kama ambavyo mlitueleza jana? Lilikuwa ni swali ambalo liliwafanya askari wa Dennis wabaki kimya tu kwa muda. Tangu tumekuja hapa hatukuwahi kabisa kuona watu wakielimishwa wala kufanya kazi nyingine kama hizi. Na mlituleta huko na kutuonyesha uzuri wa mashamba haya, na huko mkisema kwamba mnawalipa watu ndio maana kazi zinaenda vizuri. Hivi ndio mnavyowalipa watu? Alizungumza pale askari wa Maliki na kuwafanya watu wote washangae kusikia walikuwa wanalipwa. Walibaki wakiwa wanatazama na tu, maana walikuwa hawajawahi kabisa hata kulipwa. Askari waliwasogelea watu na kisha kuwauliza pale pale maisha halisi waliokuwa wanaishi watu wale. Ni uoga tu ndio uliokuwa unawafanya wanyamaze kwa kuhofia kwamba huenda watapewa adhabu kutokana na kuropoka. Askari wale waliwaangalia tu hawa watu na kuwaona kwamba walikuwa ni watu wenye hofu kubwa kweli kweli ya kuzungumza ukweli. Hapa ndipo wakajua ukweli kwamba kuna jambo lilikuwa linaendelea na ndio maana wamekuwa waoga kwa kusema kama hivyo. Sawa, hakuna shida, lakini ukweli tumeshaufahamu. Nyinyi endeleeni tu kuelimisha hawa watu. Na nyinyi mmekataa kusema kweli kwa ajili ya msaada wenu. Mnaficha maradhi wakati mnaumia wenyewe. Huu sio utawala mzuri kabisa kwa wananchi. Hauwezi ukamfanya binadamu mwenzako kama mnyama, unamtumia kama vile unavyotaka wewe. Hata yeye pia ana haki za kuishi kama watu wengine.
Wanavyofanya kazi kama hizi mnawapatia malipo yote? Ama kwa sababu hawa ni wanyama mnaotumia tu ambavyo mnataka? Mtu anawaambia kwamba mke wake anaumwa nyumbani tena kazidiwa na nyumbani hakuna msaada wowote. Nyinyi mnamzuia asiende kumsaidia mke wake. Mnajali sana kazi kuliko uhai wa mtu. Mlitegemea mkewe afe ndio mlizike, si ndio? Kamwe hamwezi kabisa kuwa na utayari wa kutaka eti muwe taifa moja na sisi. Nyinyi ni mashetani kabisa. Sisi ni tofauti kabisa na nyinyi mnavyoendesha ushetani wenu kwa watu. Tunashukuru sana kwa kufuata ushauri wa mtu mmoja kabla. Na ndio maana mmetuona tumerudi tena hapa. Haya ndio maisha halisi kweli ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda. Maana ndio taarifa ambayo tulikuwa tunaitaka kuipeleka kwa Mfalme Maliki. Naamini sasa tumepata taarifa nzuri sasa. Alizungumza vile askari huyo na kuwafanya sasa watu watambue kwamba kumbe wale walikuwa ni askari wa Mfalme Maliki. Mfalme ambaye anajulikana kwa kuwa na jeshi zito na kubwa lenye kuogopwa na kila ufalme. Hawakutaka kabisa kukaa na kupoteza muda. Waligeuka na kisha kupanda kwenye farasi zao na kuanza mwendo wa kurudi sasa kwao kupeleka taarifa kwa mfalme wao Maliki. Wale askari wa Dennis sasa walibaki wakiwa wanashangaa tu, maana kila kitu kilikuwa kimeharibika. Mmoja kati ya wale askari sasa alipanda farasi, naye alikuwa anakwenda kupeleka taarifa kwa Malkia Natasha juu ya wale askari kurudi tena pale kwenye ufalme huu wa Dennis. Huku kwa Esther sasa alikuwa ametulia tu akinywa kikombe cha chai chumbani mwake, na kwa wale wasichana wengine walikuwa wanamtazama tu. Yaani katika maisha yangu mimi Mungu ndio tumaini kwangu kwa kila kitu ambacho nafanya. Na nikisema kwamba niwataje watu ambao ni muhimu sana kwenye maisha yangu, basi Sara peke yake ndio anachukua nafasi kubwa sana kuwa mtu pekee muhimu katika maisha yangu. Sina rafiki bora na mkweli ninayempenda kutoka moyoni kama Sara. Yaani zaidi ya ndugu yangu, na tukipanga kufanya kitu kwa pamoja basi hakuna mmoja wetu atakayeenda kinyume na mwenzake. Hapo awali nilijua kabisa kwamba nilikuwa nimempoteza mtu huyu, amekufa zamani. Na ndio nilipanga naye kumtokomeza Dennis tukiwa wawili. Na ndio maana nikaamua kufanya hivi nikijua kabisa mwenzangu hayupo. Na kumbe sivyo kama vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Na kwa masikio yangu yote mawili nimeshuhudia kabisa nikiwa nasikia sauti yake ikinitaka kuacha kufanya hivyo. Na ndio maana nimeacha nikiwa naheshimu ahadi yetu. Kwa hivyo kwenye hili hatupo sisi wenyewe. Kuna mwingine ambaye ni Sara yupo. Alizungumza pale Sara akiwaeleza wale wasichana ambao mara baada ya kujua hivyo sasa walitulia tu mara baada ya kuambiwa hivyo. Inaonekana kwamba mna kisasi kikubwa sana juu ya huyu mfalme Dennis. Alizungumza pale msichana mmoja akiwa anamtazama tu Sara ambaye huyu alikuwa anashushia chai tu muda ule. Ni mambo mengi sana yametokea hapo nyuma na hakuna kati yetu ambaye anaweza kuyasahau maishani mwake. Wacha nikutane kwanza na Sara tujue ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya. Alizungumza pale Esther akionyesha kutokuwa na wasiwasi kabisa, hasa mara baada ya kujua kwamba kumbe Sara wake bado alikuwa hai. Huku kwa Natasha sasa alikuwa anaonekana mwenye hasira kweli kweli na kuitupa chini glasi ambayo alikuwa ameshikilia ilipasuka vipande vipande. Hii yote ilikuwa ni kutokana na kupokea taarifa juu ya wale askari wa Maliki kurudi tena siku ya pili. Inamaanisha kwamba kumbe walikuwa hawajaondoka. Si mliwafikisha mpaka mipakani nyinyi au? Ndio Malkia, tuliwafikisha mpaka mpakani na kuona kabisa wanatokomea zao. Na sisi ndipo tukaanza kurudi zetu tukijua kwamba wameenda. Na kumbe hawakuweza kabisa kufika mbali, ndio leo wamerudi tena. Na tena wametukuta kule mashambani na watu wakiwa kazini. Alizungumza vile askari huyu aliyekuwa ameleta taarifa hii. Nazidi kuchanganyikiwa sana hapa, sijui hata itakuwaje. Alizungumza vile Malkia Natasha akionyesha kutoelewa kabisa kitu gani ambacho anaweza kufanya. Usiwe mwenye mawazo sana Malkia. Jaribu kufikiria hata afya yako pia, una kiumbe tumboni, usiwe mwenye hasira kama hivyo. Ni kweli kabisa Malkia, jaribu kutuliza hasira kwanza. Jaribu pia kuwasiliana na mfalme naye pia apate kujua kinachoendelea. Walikuwa ni wapambe wake, walikuwa wanamtuliza tu Malkia kutokana na kuonekana kwamba alikuwa amepandisha hasira mara baada ya kusikia vile. Alipoa kidogo na kisha kuwataka watu wote wampishe apumzike kwanza, maana bado alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Wote walitoka nje na kisha kumwacha Malkia mwenyewe mle ndani tu. Sasa hili jambo limekuwaje tena, mbona mimi sielewi? Ina maana kwamba wamefikiria kitu gani mpaka wakaamua kurejea tena kwa mara ya pili? Na pana huenda kuna mtu kabisa atakuwa amewaambia kwamba hapa kuna hitaji uchunguzi zaidi, sio bure. Yalikuwa ni maswali ya majadiliano baina ya Natasha pamoja na nafsi yake mwenyewe. Muda ule pia hakuweza kabisa kupata jibu kamili la kuamua kuwasiliana na mume wake Dennis kule alipo. Kule aliko Dennis kwenye falme ya Maliki, alikuwa amekaa tu mahali na mfalme Maliki wakijadiliana tu, hasa mara baada ya kuona kwamba kuna jambo usiku wa kuamkia siku hiyo lilikuwa limetokea. Na tena walipojaribu kuchunguza zaidi, Walibaini kwamba hata askari wa Dennis waliokuwa wakilinda mlangoni kwake pia walikuwa wanaonekana wamepatwa na kitu kama sumu ya muda ambayo hii iliwafanya wasijitambue kabisa kwa usingizi mzito usiku mzima mpaka walipoamshwa. Hapana, usiseme hivyo Dennis. Sitegemei kabisa kama kuna mtu ataweza kuingia humo ndani kufanya uhalifu kama hivi. Hii ni huenda ni jambo la siri limefanyika, na amini askari wangu ataweza kulitafutia ufumbuzi zaidi, alizungumza vile Maliki. Maliki, ni dhahiri kabisa kwamba nilipangiwa kuuliwa mimi. Wewe hadi askari wangu wapo hoi kabisa wajielewi. Mlango wa chumba changu uko wazi kabisa kuashiria kwamba walipanga kunidhuru mimi. Unadhani mimi nitalisemaje hili? Kunataka nihisi kitu gani hapa katikati? Kama ni hivyo ni bora tu niokoe maisha yangu na nirudi tu kwangu basi, alizungumza vile Dennis akiwa anaonekana kuogopeshwa kweli kweli na tukio hilo. Hapana, usifanye hivyo Dennis. Niamini kwamba askari wangu watalifanyia kazi swala hili, watalifanyia uchunguzi siku hizi hizi na tutapata majibu, alizungumza vile Mariki. Lakini Dennis alikuwa hana imani kabisa. Alizidi kupewa moyo tu na Mariki na kumwahidi kupata sababu za chanzo cha hilo tukio zima. Kidogo sasa Dennis alianza kuelewa, na muda ule ule sasa ndio alipata kusikia sauti ya mkewe Natasha sikioni mwake. Dennis. Ilikuwa ni sauti ya Natasha iliyomfanya Dennis pale ambapo alikuwepo mtazama Mariki ambaye huyo hakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni kitu gani. Alinyanyuka na kisha kuomba kutoka kidogo. Alisogea pembeni akionyesha kutafakari jambo ili Mariki asijue kabisa kilichokuwa kinaendelea. Niambie Malkia wangu, kuna kitu gani? Alijibu vile Dennis kwa hisia kweli kweli bila kujulikana na Mariki kwamba alikuwa anazungumza na mke wake Malkia Natasha. Mambo yameharibika kabisa huko Dennis. Wale askari wa Mariki kumbe hawakuondoka. Walipovuka tu mpaka wakakaa mahali na kurejea tena huku. Wakawakuta watu mashambani pamoja na askari. Ndio wameona wale watu walivyokuwa wanafanya kazi kule na kusema kwamba wanapeleka habari kwa Mariki, na hivyo tunavyozungumza washaondoka wanakuja huko. Alizungumza vile Natasha na kumfanya Dennis astuke kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Ati nini? Ina maana kwamba wameona kabisa raia wanafanyishwa kazi kule mashambani. Walisema kwamba wameshaondoka au? Naomba nielewe kabisa Dennis kwamba walishaondoka ndio. Maana askari wako waliwasinikiza kabisa mpaka mpakani na kuwaona kabisa wanatokomea na wakaamua kurudi, na kumbe hawakufika kule ambako walikuwa wanaelekea. Walikaa tu mahali na kisha kurudi tena. Lakini mimi nahisi kuna mtu kawaambia tu, maana sio kawaida kabisa waondoke alafu warejee tena. Sasa ni kitu gani hiki jamani ambacho kinatokea? Ndio hivyo Dennis, na hivi sasa nakuona kwamba nikueleze wewe ndio kila kitu, utoe maamuzi. Alizungumza vile Natasha na kumfanya Dennis abaki tu akiwa anatafakari, maana alichokuwa ametegemea kilikuwa kimevurugika kabisa. Alipofikiria na kuona kwa Mariki kulitokea jambo la kuhatarisha maisha yake usiku, lakini Mariki aliahidi kulifanyia kazi kubaini mhusika. Hakuona kwamba hii ndiyo fursa sasa ya Dennis kuitumia hii ili kusudi kutoaibika. Aligeuka na kisha kurudi kwa Mariki na kubaki wakiwa wanaangaliana tu. Pia kwa jambo hili ambalo limetokea kuhatarisha maisha yangu mimi, inaweza ikatokea mengine zaidi mengi tu, hata kusingiziwa tu jambo ambalo sijafanya nionekane tu kwamba sifai. Huyu aliyetaka kuniua mimi huenda akawa hahitaji kabisa mimi niungane na falme yako. Basi anaweza kuwatuma hata askari wako aliwaagiza kwenda kuchunguza kule kwangu ili kusudi tu nionekane mimi sifai. Kwa hivyo basi mimi nikushukuru tu kwa wewe kuwa na mimi kwa siku hizi kadhaa ambazo nilikuwa hapa, na askari wangu pia. Tumefarijika sana na tumejifunza mambo mengi sana kupitia falme yako. Dragons, aliita vile kwa sauti Dennis, na muda ule ule pia askari wake wote walifika pale kwa lengo la kupanga mstari kadhaa nyuma ya mfalme Dennis. Tunakupatia heshima za dhati kabisa Mariki, wacha sisi turejee nyumbani kwa sasa hivi. Utaamua mwenyewe tu kwa majibu ambayo utaletewa na watu wako. Naomba niondoke leo kwako kwa amani kabisa, na ninategemea tutazidi kuwa pamoja zaidi. Alizungumza vile Dennis na kumpatia heshima Mariki, na kisha aligeuka zake na kuanza kuongoza njia kutoka nje. Maliki alibaki tu akiwa anatazama tu, maana hana la kusema kabisa kwa maamuzi aliyokuwa amechukua Dennis. Kwa upande wa Mariki aliona kwamba ni kweli kabisa kosa alikuwa nalo yeye lilikuwa ni kosa la kutowawajibisha askari wake ipasavyo, kuweka ulinzi wa hali ya juu, kuhakikisha hakuna jambo baya ambalo linaweza kutokea, na ukizingatia alikuwa na ugeni wa Mfalme Dennis. Alibaki akiwa anamwangalia tu Dennis akiwa anaondoka zake na wale askari wake wote ambao hawa walipotoka nje tu wakapanda farasi na kuanza safari ya kurejea zao wakiongozwa na Mfalme Dennis. Njiani alipata kufarijika kidogo mara baada ya kupata njama ya kujiondoa kwanza kwenye ufalme wa Mariki kwa aibu, maana ripoti ile ingefika kwa Mariki ndiye angemwona kwamba ni kweli kabisa Dennis alikuwa hafai kabisa kuitwa mfalme. Japo kwa upande wa pili alikuwa amechukia kweli kweli kuona kwamba alikuwa amekosa umoja ule ambao alikuwa anauhitaji sana, maana angepata jeshi zaidi kushinda lake.
Huku kwa Maliki sasa, muda ule alifika mke wake Malkia Lateshi na kusogea hadi pale kwa mumewe. Ehe, imekuwaje tena? Aliuliza vile Malkia Lateshi. Naona ameamua tu kuondoka na jeshi lake kuonyesha kwamba ameanza kupuuzia kilichomleta. Kwa hivyo sasa itakuwaje na ule mpango? Mpango uko pale pale, hata mimi nitaweza kwenda kwake kumsihi tuwe kitu kimoja. Tukifanikiwa tu kwa hilo, basi itakuwa ni rahisi sana kwa sisi kukamilisha lile jambo letu. Alizungumza vile Malkia akiwa anamfanya mke wake atabasamu kusikia vile. Walizungumza na kupeana faraja muda ule. Walikuwa wawili tu na kuna mambo alikuwa anahitaji kufanya kwenye falme ya Dennis kwa siri bila yote kujua. Sasa kupitia muungano ule ambao alikuwa anauomba Dennis, waliona kwamba ndio itakuwa ni njia pekee rahisi ya kuwafanya waingie kwenye ufalme ule wa Dennis bila mashaka. Hivyo kuondoka kwa Dennis kwao ilikuwa ni kama wamepoteza nafasi ya kuwafanya watimize jambo lao. Tukirudi nyuma kwa Margaret sasa, Sara alikuwa amekaa tu mahali na Aznati akiwa anachambua mboga fulani ambazo Aznati hakuweza kuijua ilikuwa ni mboga gani kwa haraka. Malkia wangu, na maana kwamba hapo mwanzo mlikuwa mnafanya kazi ya kusaidia watu na mali zao mkiwa wote pamoja na huyu mfalme Dennis pamoja na mke wake? Aliuliza vile Aznati swali ambalo likamfanya Sara tabasamu na huku alikuwa anamtazama. Ndio, tulikuwa kitu kimoja zamani na tulikuwa tunapendana sana muda wote. Maana hatukuwa tunaishi huku sisi, tulikuwa tunaishi duniani huku ambako watoto kama nyie mnaendelewa vizuri kabisa na wazazi wenu, mnasomeshwa vizuri hadi kukua kwenu, na kisha ukifanya vizuri darasani kila hatua ya madarasa, basi unaweza kuja kuwa hata kiongozi wa hiyo nchi yenu na watu wakakusikiliza vizuri kabisa. Alizungumza vile Sara. Ina maana kwamba hata mimi naweza kuwa kiongozi kama nikienda duniani? Aliuliza vile Aznat akiwa anaonyesha alikuwa mwenye kushangaa kweli kweli. Ndiyo, lakini mpaka usome vizuri ufike mbali. Hivi hivi huwezi kabisa kuwaongoza watu. Mimi kama ninavyoona yule mfalme Dennis alikuwa apende kabisa kusoma yule. Laiti kama angekuwa anapenda kusoma kwa bidii, basi angeongoza watu kwa amani na furaha kama nilivyokuwa nasikia kipindi chako wewe ulivyokuwa unaongoza. Alizungumza vile Aznat na kumfanya Sara cheki kidogo mara baada ya kukumbuka kwamba ni kweli kabisa Dennis hakuwa mwenye akili kabisa darasani. Ni kweli vile ambacho nazungumza. Na nashangaa kabisa sijui kapataje pataje huu uongozi. Ama ulimwachia tu mara moja? Alizidi kuzungumza vile binti huyo na kumfanya Sara mtazame tu. Aliyakumbuka mambo kadhaa ya nyuma na kuamua tu kukatisha maongezi yale. Hii mboga ukimaliza sasa kuchambua ianike juani, sawa? Alizungumza vile Sara na kunyanyuka zake pale ambapo alikuwa amekaa na Aznati ambaye huyu alibaki tu anamkodolea macho tu Sara mara baada ya kuona kwamba alikuwa amekatisha maongezi yale ghafla tu. Sara alitoka katika eneo hilo na kwenda mbali kidogo. Alikwenda msituni kabisa ambako alitafuta mahali akakaa na kisha kuanza kukumbuka mambo ya nyuma ambayo alikuwa amepitia. Hakika alijawa na hasira kweli kweli za ghafla mpaka macho yake yalibadilika kwa kile ambacho alikuwa akikumbuka muda ule. Muda wote ule Aznati yeye alikuwa nyuma tu ya Sara, alikuwa anamtazama vile ambavyo alikuwa anajisikia. Alijibanza sehemu akawa anamwangalia tu vile ambavyo alikuwa anabadilika badilika kwa hasira. Itakuwa nimemkasirisha sana nini jamani? Kwani nimezungumza jambo gani baya pale? Si nilikuwa namuuliza tu. Alikuwa anazungumza mwenyewe vile Aznati alikuwa anajaribu kukumbuka ni kitu gani kibaya ambacho alikuwa amezungumza mpaka kumfanya Sara atoke ghafla tu pale. Alafu amekuja huku msituni kuonyesha kwamba alikuwa na hasira. Hakutaka tena kujificha baada ya kuhisi kwamba huenda yeye ndio kakosea kuuliza. Akijitokeza na kisha kusogea mpaka pale ambapo Sara alikuwepo kusudi aweze kumwomba msamaha. Sara alipogeuka nyuma alimuona Aznati akiwa mnyonge kweli kweli na huku alikuwa anamtazama usoni. Aznati, vipi, mbona umekuja huku tena? Aliuliza pale Sara mara baada ya kumwona binti huyu pale. Aznati alisogea mbele kabisa ya Sara na kisha kupiga magoti kwa upole. Sikutegemea kama kukuuliza vile ningekukera kiasi hiki malkia wangu. Naomba sana unisamehe maana sikukusudia kabisa kukukera. Alizungumza vile Aznati na huku alikuwa anaishika miguu ya Sara ambaye huyu alishangaa kweli kweli. Wewe Aznati, mbona hujanikosea chochote? Mimi kawaida tu nipo bwana. Hebu acha kuchafuka sawa? Nyanyuka tu, haujanikosea hata kidogo sawa? Sasa mbona unalia malkia wangu kiasi hicho? Hadi unabadilika macho yako kwa hasira? Hapana, kuna mambo tu nilikuwa nafikiria hapa ndio akanifanya niwe kama hivi, lakini sio kwa sababu ya wewe. Ulizungumza vile vizuri tu, haimaanishi kwamba mara baada ya wewe kuzungumza vile ndio nimekasirika. Hapana, mimi niko sawa tu, sawa. Malkia wangu, muda mwingi sana ukiwa unafikiria mambo ya nyuma huwa unakuwa hauna raha kabisa, unapoteza furaha. Kwa nini, kitu gani ambacho kilitokea kikubwa sana hadi inakufanya uwe hivi? Aliuliza vile Aznati, na swali hilo likafanya Sara sasa mtazame tu binti huyo ambaye Alikuwa bado amepiga magoti mbele yake. Sara alijenga tabasamu usoni mwake na kisha akamshika mkono wa Azenati, akamnyanyua na kisha kukaa karibu yake. Aliona bora kumweleza tu ukweli wa mambo ili kusudi naye apate kujua. Kiukweli Azenati, tumepitia mambo mengi sana na magumu sana kipindi hicho cha nyuma. Mimi pamoja na wenzangu Margaret, Natasha, Dennis pamoja na Esther tulikuwa kitu kimoja siku zote kutokea tuko duniani huko. Na tulikuwa tunasoma shule moja. Kuna kijana alikuwa ni jamii ya Wasuriati ambao mimi sikutaka kabisa wawe ndani ya taifa langu ambalo kwa sasa ndio analitawala Dennis. Wao walikuwa kama wanyama kabisa. Walikuwa wanawaendesha watu kama hivi ambavyo Dennis anawaendesha. Kipindi hicho tulipambana nao wote na kufanikiwa kukata kabisa mzizi mkuu wa Wasuriati, na hakukuwa na Msuriati yoyote aliyebakia kuendesha ujeuri kama wa wale wa mwanzo akina Michael. Na sisi tukawa tunaishi kwa raha kabisa na watu wetu. Siku tunakuja kukaa huku wiki nzima na siku nyingine tunarudi duniani kuendelea tu na maisha yetu kama kawaida. Basi maisha yalikuwa yanaendelea hivyo tu, na kwa kila mtu alikuwa na haki ya kufanya chochote ambacho alikuwa anajisikia ili kusudi kupata chochote aendeleze familia yake. Hakika watu walikuwa wanaishi kiujamaa, kila mtu alikuwa na furaha kweli kweli. Basi siku zilipozidi kwenda mbele na sisi tukawa sasa tunapeana zamu ya kuja huku. Wiki hii ilikuwa wakija watatu, basi wiki ijayo wanakuja wengine. Umeona sasa, hiyo ndio ikawa ni desturi yetu, na ili kusudi tusionekane tunawatenga huku. Lakini aliyekuwa anashikilia taifa hili na kuliongoza kwa kila kitu nilikuwa ni mimi. Na watu wengi sana walinipenda kuliko wenzangu kwa sababu ndio nilikuwa binti wa kwanza mdogo kuliongoza taifa hili, na ilikuwa ni ngumu sana kuliongoza kwa sababu nilizaliwa pande mbili. Mama yangu Azenati ambaye ndio alikuwa ni malkia wa huku aliweza kuzaa na marehemu baba yangu Junior ambaye pia alikuwa ni mtu wa kawaida tu huko duniani. Kwa hivyo kuzaliwa kwangu kwa pande mbili ilikuwa ni jambo gumu sana kuongoza taifa hili. Lakini nikafanikiwa, na uzuri watu walizidi kunipenda na walisahau kabisa kwamba mimi ni uzao wa watu wawili tofauti. Sasa mambo yalianza kubadilika ghafla tu na kuanza kupokea taarifa kwamba kuna watu wanakutwa mashambani wanauliwa tena kikatili kweli kweli, na tena wanakufa nikiwa mimi niko duniani, wenzangu wengine ndio wako huku. Jambo hilo likaanza kuniuma kweli kweli, kuona vifo ambavyo tulivisahau kabisa kusikia huko nyuma vilikuwa vimeanza tena kushamili katika taifa langu. Nilikuwa naumia kweli kweli. Siku hiyo sasa ilibidi nitoke kule duniani na kuja huku. Sara alizidi kusimulia kwamba safari ya kutoka duniani kuelekea kwenye taifa lake usiku ule ilianza bila kumwambia mtu yoyote ule. Hata alipofika huko pia alielekea moja kwa moja sehemu ambayo kuna sadikika baadhi ya watu walikuwa wamekutwa hapo wamekufa. Alisimama kwenye eneo hilo na kisha kuanza kuangalia huko na kule kwa macho yake makali sana ambayo haya yalikuwa yanamulika hata gizani. Ghafla tu alipata kusikia mtu alikuwa amepita mbele yake kwa spidi sana na kutoweka. Sara alibaki kusikia tu upepo mara baada ya mtu ule kutoweka. Hakukaa vizuri, wakapita watu wengine wawili tena nyuma yake kwa spidi ile ile na kutoweka bila kuwaona. Hali ile ikamfanya sasa akumbuke siku za nyuma kwamba Michael aliwahi kuwatuma baadhi ya Wasuria tu wammalize Sara akiwa anatoka zake shuleni, ambapo sasa alihisi kwamba huenda jambo hili sio jema kabisa kwake, kwamba akazipandisha nguvu zake zote na kukaa sawa kwa lolote litakalotokea, na upepo mkali katika eneo hilo ulikuwa unaendelea tu kuvuma. Alifumba macho yake kwa viganja vya mikono yake, na pale pale sasa mtu mmoja alipita kwa spidi ile ile, lakini Sara aliweza kumwona haraka kweli kweli, na ajabu ni kwamba akamshika kwa mkono wake na kumkaba shingoni pale pale na kumnyonga pale pale. Muda ule ule pia ule upepo ukatulia na hali ya sehemu ile ikapoa kabisa kama hakujatokea kitu. Sara alimtazama vizuri huyo mtu na kukumbuka kwamba kipindi kile ambapo Michael alikuwepo, wale watu walikuwa na alama shingoni yenye chata fulani hivi, na kisha katikati ya chata kulikuwa na herufi M kuashiria kwamba aliyewaongoza alikuwa ni Michael. Kabla alipomtazama huyu mtu akaanza kumsogelea kuangalia pale shingoni kama ile herufi ipo. Kitendo cha kumkaribia tu karibu yule mtu alianza kuyeyuka ghafla na kutokomea kusikojulikana. Sara alibaki akiwa anashangaa tu kwa jambo hilo, na kwa mbali akapata kusikia sauti ya mtoto wa makamu akiwa analia usiku ule. Haraka sasa alitoka katika eneo hilo na kuelekea huko alipokuwa amesikia sauti ile, na ni kweli alipofika pale alimkuta mtoto mmoja alikuwa chini anamlilia mama yake, ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amelala ardhini na huku damu zilikuwa zinamtiririka katika mwili wake. Alisogea mpaka pale na kisha kumwangalia huyu mtoto aliyekuwa mwenye majonzi na huruma. Alikuwa anahitaji msaada wa kumwamsha mama yake, lakini haikuwa rahisi kabisa. Mama yake alikuwa ameshapoteza maisha muda mrefu tu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha muda ule ule, na huko Sara alikuwa na yule mtoto amemshika tu. Hakuwa na sababu ya kumwachia mara baada ya kumweleza kwamba mama yake alikuwa ameshafariki. Basi aliamua kumchukua na kurudi naye kwenye farmi ambapo huko walimpokea pamoja na huyo mtoto akiwa ameloa kwa mvua kweli kweli.
Sara aliingia chumbani kwake na kisha kwenda kubadilisha nguo mara baada ya kuwakabidhi wahudumu wa falme ile yule mtoto ambadilisha nguo nzuri. Chumbani alikuwa anatafakari tu na kubaki kujiuliza kulikoni kuona hii hali ya mauaji inatokea tena upya. Angali kizazi cha wale Wasuriati chote kilikuwa kimetokomezwa kikiongozwa na kijana Michael. Alikuwa anawaza tu Sara. Sasa ni kwa nini haya yote yalikuwa yanatokea? Ama kulikuwa na watu wengine walikuwa wanafanya mambo kama haya? Alibaki tu akiwa anajiuliza maswali mwenyewe bila kupata majibu kamili, na kuona kwamba kulikuwa na haja ya kulifuatilia kwa kina zaidi swala hili ili kujua nini chanzo hadi mauaji ya ghafla kama hivi yanatokea. Mara baada ya muda kidogo sasa akarudi kwa yule mtoto na kisha kuwakuta wahudumu walikuwa wanamhudumia kila kitu, ikiwa ni pamoja na chakula, na kisha wakamtafutia mahali pazuri pa kulala. Mara baada ya kuhakikisha hayo yote yametendeka vizuri, naye sasa akarudi chumbani mwake na kupanda kitandani kutafuta usingizi taratibu, maana kesho alikuwa anahitajika kuwahi shuleni kule duniani. Asubuhi ya siku nyingine ndani ya shule ya sekondari Butiama, Esther kama ilivyokuwa ada na rafiki yake Sara walikuwa wametulia mahala tu, wakawa wanazungumza mambo yao muda ule wa mapumziko. Sasa sikuweza kabisa kujua nini chanzo cha mambo yale yote yaliyokuwa yanatokea. Na ndio maana siku jana sikutaka kabisa kumwaga mtu yoyote, nikaenda zangu mpaka kule, na ni kweli kabisa nilichokikuta nikaamini kwamba ni kweli kabisa bado ile hali ilikuwa inaendelea. Maana nilikuwa nahisi kama kulikuwa na watu wanapita kwa kasi sana. Hali ile ikanikumbusha Michael, lakini nilimdhibiti mmoja na nilipotaka kumtazama shingoni hata alipotokomea sikutambua kabisa. Alizungumza pale Sara. Hilo jambo sio la utani kabisa. Na usipoangalia utapokea lawama nyingi sana kwa watu kuhusiana na mauaji kama hayo. Inapaswa kukaa kwa pamoja tuzungumzie hili swala, tuweze kulitatua tatizo hilo vizuri kabisa. Imekuwa ni woga fulani sasa kwa kila raia kule. Alizungumza pale Sara na watu waliobaki kutafakari tu namna ya kufanya. Na baadaye wakiwa wanarudi kutoka shuleni sasa, walikusanyika wote watano na kukaa sehemu kuzungumzia swala hili la mauaji kwa watu kule kwenye jamii ya kifalme. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.